Ile kitu imetuharibu kama taifa la Kenya ni kitu inaitwa ukabila. Ukabila itatupoteza. Na ukabila ni kitu ya ujinga. Na especially watu wa mlima, mimi nataka niwaongeleshe na mnisikie kwa umakini. Kama kuna constituency inaitwa Kenya, ni ya watu wa mlima. Watu wa mlima ukienda Lodwar utawapata. Ukienda Bungoma utawapata. Ukienda Kericho utawapata. Ukikuja Eldoret utawapata. Ukikuja Nakuru utawapata. Ukienda Mombasa utawapata. Alafu mtu anakuambia ati tujitenge kama watu wa mlima. Nyinyi watu wa mlima, kwanza constituency yenu inaitwa Kenya. Kwa sababu mko kila mahali kwa taifa la Kenya. Na mimi nasema na nataka niseme hapa. Kule kwangu Eldoret niko na watu wa mlima zaidi ya 40,000 kwa constituency yangu. Na ukipata town yenye haina mtu wa mlima, hiyo town imekufa. Sasa mimi nawauliza, hii juzi tumekuja hapa 2 years ago, tukawaambia mtupigie kura, pia William Ruto kura, na nyinyi wote mkampigia kura. Hajamaliza mwaka 2, mnasikia wengine wanasema hapana, huyo mtu ni muongo, huyo mtu. Mimi nataka niwaulize, huyu mama alikuwa hapa na mimba, hiyo mimba alipata jana? Si alipata zaidi ya mwezi 9? Kitambo mtoto akue mkubwa, kitambo akule githeri, hii itakuwa mwaka ngapi? Sitakuwa mwaka mwingine 3. Mimi nataka niwaombe na msikie. Mtu asikudanganye. Wewe umepiga kura juzi, umepanga laini, alafu mtu anakuambia saa hii tena tuanze siasa 2027. Wewe utakaa mjinga sana. Saa hii ni wakati ya kuita Kororia, unaambia tunataka hii, unaambia Wamumbi tuletee hii, unaambia mwingine mtuletee hiyo, unaambia mwingine mtupange hapo. William Ruto akikuja hapa utuongezee hii soko, utuongezee hii barabara. Oscar Sudi akikuja hapa asotu wa mama, isipotosha tena nirudi tena, ama namna gani? Si namna hiyo jameni? Wangapi wanasema hatutaki siasa ya haraka ya saa hii? Mnataka kazi. Sasa mtu anataka waambia ati tujitenge kama watu wa mlima. Ambia huyo mtu, sisi ni wa Kenya, tuko pembe zote za Kenya, ndugu zetu wako nje ya Kenya kila mahali. Wachana na sisi tufanye biashara na tuungane na Wakenya wengine. Sawa sawa. Mimi nimekuja hapa leo. Nimepata wakale wako hapa, wameolewa hapa. Nimepata nini? Hiyo ndio Kenya sisi tunataka jameni. Ukikuja huko kwetu tumekuwa mix and match. Mimi nataka nikirudi hapa mlima siku nyingine mnasema Mheshimiwa Sudi, ile pesa ulitupatia boda boda, ile pesa ya mama mboga, tumeanza kuuza mitumba. Sasa tunataka tuuze nguo mpya. Mrudi tena. Mimi nataka msikie watu wa Nyeri. William Ruto na Kithure Kindiki, wacha wajenge barabara, wacha wajenge soko, wacha watafute bei ya majani, ya kahawa, wasukishe bei ya dola, wasukishe bei ya fertilizer. Lakini mimi na Wamumbi na Sabina Chege na Kororia na hao wengine, sisi tuwaletee pesa ya kwenda kuuza kwa hiyo soko. Tunakubaliana? Sisi tuwaletee pesa vijana wa boda boda wakuwe wengi, kila mtu ako na bibi, ako na watoto. Kama huna bibi, uko na ndugu yako, uko na dada yako, ama namna gani?